Nisiwe mchoyo wa shukurani pia, nami niwashukuru wote wanahabari kwa kunipa heshima kubwa ambayo najivunia nayo mara zote katika hii nchi, yani kwamba wafanye watakavyofanya, lakini nikifanya mimi itakuwa zaidi. Kwa hiyo hii inanifanya nijisikie fahari sana juu ya uwepo wangu na nyinyi, ni fahari ya pekee sana. Lakini nashukuru timu yangu ambao nimetoka nao Tanga mpaka kufika hapa. Lakini pia niwashukuru washikaji zangu wa Halton Scan pale kwa support yao kubwa wanaonipa nyakati zote za maisha nazokuwa nazo. Kuja na rafiki yangu mmoja hapo anaitwa Ali, mtamuona hapo baadaye. Yeye ni katika watu ambao wanashiriki kutunisha misuli Tanzania, na ni mtu ambaye amefika stage za mbali sana.
Anyoshe mkono.
Sogea huku, pita huku kuone, pita huku kuone, pita huku kuone.
Ndio. Ndio hiyo unafaa branding watu.
Siku moja usije ukawa umekuwa maarufu ndo watu wanataka kufanyia interview na nini, wakuone hapa hapa tutumalizane.
Haifano wanakujua. Yeah. Sogea kidogo, kidogo hapa.
No.
Hatari.
Washa taa babu, unasema mtu asimame taa umezima, washa taa babu.
Toa tu sasa. Tupo kazini. Tupo kazini. Yeah. Mwenye swali?
Maswali yatatoka wapi na mbavu hizo? Sasa tukitoka hapa tukukute kwenye gari yetu unafungua taa. Ni morali tu ya maisha. Safi sana, pigeni makofi bwana, acheni jealous namna hiyo. Sasa ambacho
Memtaja jina? Memtaja jina?
anaitwa Ali na mashindano ya Mr. Tanzania haya ameshiriki sana, amefanya vizuri sana. Ni vile tu kwa sababu nchi yetu bado kuna uhaba wa kuwaona watu kama wao, kwa sababu pengine labda wanakosa wawakilishi wa kuwafikishia sauti zao. Kwa hivyo kwa sababu ni mtu wangu, naona ni jukumu langu na naona jitihada zake. Ni mtu pekee ambaye anaweza kuingia jimu saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Sijawahi kuona, mimi mwenyewe sifanyi hivyo. Kwa hiyo ana uhitaji, ana nia, ana shida ya kitu ambacho anakitaka. Na hata mwezi wa 3 mwaka huu amekosa mashindano makubwa Ghana ambayo alikuwa na vigezo vikubwa vya kufanya afike mashindano hayo, lakini amekosa kwa sababu ya kukosa support, na yangu peke yake haitoshi. Kwa hivyo mumuone, muweze kumsemea, muweze kumzungumzia, pengine labda anaweza akapata watu wa kuongeza nguvu ili aweze kufika malengo yake. Asanteni sana.
Ajitambulishe kidogo, neno moja kwake. Sauti angalau.
Habari za saizi. Sawa, kwa majina ambayo nafahamika zaidi ni Rashidi Abdalla Muhamedi, kwa wengine wananifahamu kwa jina la Ali, lakini pia akaunti yangu Instagram nafahamika kwa Man One Strong. Nimeshiriki mara kwanza Mr Tanzania ni 2019, nikashika nafasi ya pili katika kategoria ya Men's Physique kwa Tanzania. Alafu nikaenda mwaka jana kwa mashindano ya East Africa Natural Bodybuilding nikashika nafasi ya tatu kwa East Africa katika kategori ya Men's Physique. Kwa hiyo support inahitajika na mchezo wetu pia uangaliwe, kwa sababu ni moja ya michezo ambayo tunatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kujikwamua ili tuweze kufikia malengo.
Na mtoto mmoja wa kike umeoa na naweza kama mama mkwe.
Nataka umuozeshe.
Naweza kama mama mkwe.
Ndiyo, nimeoa.
Nataka.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza kuita waandishi wa habari leo mmewahi sana kuliko iko kawaida. Tunawashukuru sana kwa umoja wenu, na bila nyinyi kwa kweli sisi hatuwezi, kwa sababu mtakapotutoa kwenye vyombo vya habari na kuhamasisha wananchi wengi wajitokeze Dodoma, tunawategemea ninyi. Lakini pia nishukuru uongozi Poli pamoja na meza kuu, akiwepo na promoter mwenzangu pale, japokuwa hajapata nafasi ya kusema. Tunawashukuru sana sana, karibuni tena mpaka tarehe 23. Tunataka kila siku habari zetu zitoke ili Watanzania kwa ujumla wafahamu kwamba tuna jukumu tarehe 23 mwezi wa 4. Asanteni sana.